Interpreter is Maresha Owiti. We'll go to Kiambu, where a surgeon working at the Kiambu Level 5 hospital has been arraigned over allegations of stabbing his wife to death. Dennis Masoba will be held in police custody for 7 days to allow police complete investigations. The medic allegedly stabbed his 30-year-old wife, Mary Mwende, at their rented house in Kiambu. The couple has left behind a 3-year-old child. Witnesses say the wife died on the spot after being stabbed using a kitchen knife.
And we are informed that nothing has been done.
Consequently, the application is allowed only to the extent that the accused person.
Jana usiku ilikuwa kitu kama saa 2:30, huyu mama jirani alikuja huko chini ya huyu mjamaa akiitana ati muende mtafuta ambulance. Sasa wakati nilitoka nje, nilikuja hapa juu ngakuta huyu mama, huyu bwana yake amedunga yeye kisu.
Ni mgogoro tu za nyumba. Nyumba ziko na maneno na inafaa kama imeshindikana watu tu waachane, juu sasa huyo msichana amekufa bure, ameacha mtoto wake 3 years na sasa bwana na yeye amekamatwa.
The African Union.